Tanzania imetajwa kuwa ni moja ya nchi zenye kiwango cha juu cha ndoa za utotoni duniani. Utafiti huo wa afya na watu ambao umeonyesha pia kuwa asilimia ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 20 hadi 24 waliolewa wakiwa na umri wa chini ya miaka 18. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa mtandao wa kupinga ndoa za utotoni nchini na wabunge wanawake, mratibu wa mtandao huo Michael Sungusia alisema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni moja ya nchi zenye kiwango cha juu cha ndoa za utotoni duniani. Aliutaja mkoa wa Shinyanga kuwa unaongoza kwa kuwa na asilimia 59 ya ndoa hizo, ukifuatiwa na Tabora 58, Mara 55, Dodoma 51, Lindi 48, Mbeya 45, Morogoro 42, Singida 42, Rukwa 40 na Ruvuma ikiwa na asilimia 39.
Waheshimiwa wabunge, suala la ndoa ya utotoni nchini Tanzania limekuwa ni jambo la kawaida. Limekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu tafiti na takwimu zinatueleza hivyo. Ndoa za utotoni Tanzania, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika, utafiti wa demografia na afya wa mwaka 2010, umeonyesha kwamba asilimia 36 ya wasichana huolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Lakini katika tafiti hizi inaonyesha kwamba vitendo vya ndoa za utotoni umekithiri zaidi katika maeneo ya vijijini, lakini vile vile pia maeneo ya mjini vitendo vya ndoa za utotoni umebainika kuwepo.
Mkurugenzi wa shirika la Agape AIDS Control Program la Shinyanga, John Mnyola, amesema kwa upande wa mkoa huo waathirika wa ndoa za utotoni ni watoto wa kike kuanzia miaka 8 hadi 14.
Na naomba niseme kundi linaloathirika zaidi katika mkoa wa Shinyanga ni watoto wa kuanzia umri wa miaka 8 hadi 14. Umri wa miaka 8 hadi 14 ndilo kundi linaloumia sana, kwa sababu ya waoaji wanasema bado wajinga. Wanasema hao wanaoolewa bado wajinga. Kwa hiyo hana uwezo wa kutambua kwamba hapa nafanyiwa kosa ama naumizwa. Kwa hiyo analazimishwa. Tutamkuta binti anafungishwa ndoa, unamuuliza ehe, hebu niambie huyu mtu anayekuoa unamjua? Anakuambia simjui. Ulikuwa unajua chochote? Akasema mimi nilikuwa sijui, nimeona tu watu wamekuja, baadaye nimeambiwa vaa hii nguo, anavishwa shela, vaa hii nguo, kaa pale, hajui chochote. Mwingine ambaye tayari labda ameshachukuliwa mpaka ameingia kwenye ndoa, anakuambia mimi niliona tu baadaye watu wamekuja, nikapakiwa kwenye gari, mwishoni nikaja nikaingizwa humu ndani, siku saa ya kulala nakuja kuambiwa kwamba wewe utalala hapa. Afu baadaye unaona anakuja mvulana ana kasimu kake katochi, anawasha, anaanza kusema sogea huko na mimi nilale. Unajaribu kuona picha hiyo jinsi ilivyo, ni kwamba hajui na ndiye anayelengwa. Nani anayemlenga? Ni mwanamume labda au mvulana anayeanzia umri wa miaka 18 hadi wakati mwingine mpaka umri wa miaka 50. Lakini anaenda kumchukua mwenye umri wa miaka 8 hadi 14, wa 15, 17, ukisikia anaolewa ni nadra sana. Lakini wanaoolewa, hili waheshimiwa wabunge, naomba mlielewe kwa kina kuliko ile inayopotoshwa. Tuielewe kwa kina, ni 8 hadi 14 kwa sababu ni mjinga.